Wameingia kwenye kucheza mchezo as if kama tayari ameshashinda.
Young Africans ambao tumeiona mechi ya TP Mazembe na Al Hilal sio hii ambayo tumeiona leo, Dokta.
Hawa jamani wagumu. Unajua Waarabu wana tekniki nyingi. Umeona leo wanapoteza mpira, wanafanyaje? Hizo ni mbinu za uwanjani ambazo zinasaidia kupoteza mpira na kushinda game. Wamekuja kabisa, wanajua hapa sio nyumbani kwetu. Obvious Yanga atajaza mashabiki wengi, ndio wako na atmosphere tofauti. Wanafanyaje? Wapo yatima. Wacheze mpira wa aina gani? Ndio huo mpira kukaa nyuma. Wanashambulia kidogo, wanarudi wote nyuma. Wanashambulia kidogo, ndio tactical approach ambayo wamekuja nao hawa. Na wao yes imewasaidia. Unaona muda mwingi wako eneo la nyuma. Sasa nyie baada ya kufanya build up mbili, tatu za kushangilia mashabiki washangilie. Hazisaidii. Unaona wapiga piga moja moja, mwisho wa siku wamequalify MC Alger, wameenda hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi tunabakia kuwa Simba Sports Club, tunabakia kuwa baba wa taifa hili na mkombozi sahihi wa taifa hili ambalo mwaka huu linaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kikubwa kwamba niwaambie tu, juzi wewe ni fana interview, nikwambia Simba ndio role model wa vilabu barani Afrika kwa ukanda huu wa CECAFA. Sisi tunabakia kwa wakubwa na baba, kwa sababu pekee yetu tulibakia. Tumeanza wengi, tumeanza wengi, tumeanza wengi, mwisho wa siku alibakia nani? Ni Simba Sports Club peke yake.
Na huu ndio wakati wenu, Dokta.
Huyu ndio mwanaume wa kweli ambaye unaweza kumwekea mke, kubeti mke na mke asiliwe, unaweza kumwekea nyumba na nyumba isiondoke.
Na huu ndio wakati wenu na nyewe Young Africans kama wangeshinda leo wangemishusha kwenye ile ubora pale, Dr.
Sio kweli, sio kweli.
Mo, kwa namna ambavyo
Wao wana point 31 CAF ranking, sisi tuna point 39. Maana hata wangeshinda leo wangekuwa na point 36, wangeingia kwenye top 10. Na maana wangekuwa nafasi ya 9, wasingekuwa nafasi ya 6 au ya 5. Sisi tunawashinda. Umeelewa? Kwa hiyo yule ambaye kwa sababu hivyo alikuwa anadanganya, hajui mpira.
Wewe Simba na nyinyi level gani?
Bahati mbaya na nyinyi waandishi wa habari mnadanganya, mfuatilii.
Level gani? Lini ushe kumuona Simba kashuka nani robo huyo klabu bingwa kashuka robo finali?
No data, no right to speak. And if kama unataka data, unataka kufanya research.
Wewe umefika robo finali?
Ukifanya research ndio unapata nini?
Robo finali ndio nakwambia.
Data.
Wewe umetoka nini hapa? Umeingia robo finali?
Yanga wana alama 31.
Mimi klabu bingwa lini nimetoka robo finali?
Leo wangeshinda wakapata alama 5, zingekuwa 36, wangeingia top 10 ya vilabu barani Afrika.
Baba, huyu anajua mpira. Huyu mpira anajua.
Kwa wangeingia nafasi ya 9 kutoka nafasi ya 13.
Mna mchezo wenu kesho, Dr. Mo, wa kumaliza kundi na Constantine.
Wa kujifurahisha, sema kujifurahisha. Rudia, sema kujifurahisha.
Ule mpira wa kujifurahisha.
Sema kujifurahisha.
Mna mchezo wenu kesho wa kutimiza kundi na Constantine,
Ya kujifurahisha. Tushashinda,
Wa kujifurahisha.
Dr.
tushashinda.
Mo.
Wa kujifurahisha.
Ni mchezo wa Pengine kwako wewe sasa, leo wapinzani wamefungwa kwenye nyie, pengine kesho ndio siku yenu ya kujidai.
Wa kujifurahisha. Sisi tayari tuna raha. Nishawaambia siku ile tangu Yanga, tangu Simba amefuzu away pale Angola dhidi ya FC Bravo ni Maquis.
Angola.
Niliwaambia jamani, sisi ndio timu pekee ambayo tuna uhakika tumeenda tumequalify na raha tumeanzia hapo. Wenzetu mpaka dakika hii hawana uhakika. Nadhani mmeona walikuwa pia calculator na calculator lazima expire. Umeona calculator lazima expire.
Kweli?
Watu wanakuja kukuta mezani pale mwisho hajafanya kazi. Simba Sports Club iheshimike. Haya mashindano sisi ndio mabingwa. Tumeingia mara 7 robo finali mfululizo. Yaani juzi tumeshinda ya Bravo. Tumeingia mara 7 mfululizo. Ni rekodi ambayo haijawahi kutokea. Waandishi wa habari kawaambia Tanzania kwamba hii rekodi ambayo ametengeneza Simba ni rekodi ya Afrika haijawahi kutokea mara 7 mfululizo robo finali ya mashindano ya CAF. CAF Champions League mara 4, CAF Confederation Cup mara 3. Hakuna mwanaume amefanya.
Kabisa. Hamna.
Unaona leo naona wenzetu hapa kamasi zimewatoka mpaka dakika hii wametaka kunipiga pale. Si mbona wanataka kunipiga?
Sasa timu nayo.
Bana Dr. Mo, kuna watu wengine wanasema kwamba bana mtani ndo amecheza hii mechi sio wao.
Mtanga. Pale umeona pale kuna jezi nyekundu. Sipani jezi za kijani dhidi ya jezi nyeupe za MC Alger. Na ratiba ya CAF inasema leo ilikuwa ni MC Alger dhidi ya Young Africa. Sasa hiyo inakujaje? Sijaelewa.
Wanasema miguu ilikuwa mizito, hawajacheza kama wanavyotaka kucheza.
Hamna, hizo ni hadithi tu, wamezidiwa tu mchezo, walipaswa wacheze. Watazuia of course, lakini sio muda wote, kwa sababu kuna mtu wa mwisho ambaye akitoa mpira, mpira si unakaa, atawapa pressure nyewe wapinzani. Sasa huyo mtu wa mwisho akai kwenye natural position, anahama, hakai katikati. Akihama hampi nafasi, anampa nafasi beki ya kujitawala kucheza mpira ambayo ameuzoea. Ndio hicho ambacho amefungwa. Kwa hiyo tactical approach mwalimu Ramovic Sidi imemwangusha, lakini pia machaguzi ya kikosi, anza na yupi, anza na yupi, pia nao pia imemfanya aweze kudoa. Leo Yanga imekuwa kama kitumbua cha Kariakoo.
Yanga imekuwa kama kwamba unamaanisha nini, Dokta?
Kitumbua cha Kariakoo. Simeferi na nilikwambia hawezi kupita hapa.
Ni anguko kwa Young Africans kutokufuzu kuelekea robo finali.
Sio anguko, kwa sababu kuferi kwa group kama ile hajaferi Yanga Afrika peke yake. Hata TP Mazembe pia wameferi na timu zingine pia wameferi. Unaelewa? Kwa hiyo kuferi sio mwisho kwa kuanguka kwa Yanga, isipokuwa ni sehemu ya mchezo ambao tumeona umechezwa, ameshindwa kupata alama. Unaelewa? Kwa hiyo kuferi hata TP Mazembe pia kaferi na wengine wameferi, Six Function wameferi, Bravo pia nao wanaferi. Kwa hiyo kuferi ni kawaida, lakini leo walipaswa wamalize. Na kazi nilisema Kuna possibility ya 40% Yanga kufanikiwa leo, na wale wako na possibility ya 60% wanakuja matokeo aina mbili, maana yake washinde au wa draw. Nikasema tusiingie, aingie aseme mimi nataka matokeo huu mchezo. Anacheza pembeni kwa Pacome anavyo drive mpira, Aucho anapopeleka mpira mbele haimpati Dube kwenye eneo lake central position kama namba 9, inamkuta hayupo, yuko pembeni. Yule beki namba 5 captain anajitawala, anaokoa.
Unachomaanisha kwamba ushindi Young Africans kuto kupata ushindi leo, mbinu za mwalimu pia zinachangia.
Yes, kwa sababu sikiliza kwambie, wewe umepewa kama central striker kwa mfumo wa 4-2-3-1, uwe mtu wa mwisho.